Mnaonekana wahuni, hamna amani na mlioyafanya. Na sisi maisha yanasonga tu. Habari ya kwamba Aida sijui atagombea au agombei, mimi nimelelewa na chama na misingi ya chama changu. Ili uje ugombee kuna utaratibu. Na nyinyi wananchi niwaambie, achaneni nao wahuni. Tukisema tunaingia, tutasema tunafanyaje? Na tukisema hatuingii, tutawaambia namna gani ya kuwazuia, kuwafundisha namna ya kuheshimu haki za wananchi. Tutawafundisha siku hiyo. Hatuambii ni kanuni gani, hatuambii ni njia gani, lakini time will tell. Mtaona nini tunataka kufanya. Ndugu zangu wana Kilando na Itete, wengine tutakutana ukumbini leo, ila mimi nitarudi kufanya mkutano wa kwangu. Wakati bunge linaendelea, chama kikiwa kimetoa mwongozo na utaratibu, nitarudi kwenu mabosi wangu. Ili niitwe mbunge, ili niitwe mheshimiwa mbunge, wapo walioniheshimisha. Na waheshimiwa wangu ni nyinyi, watu wa Nkasi Kaskazini. Niwaambie sitawaangusha, mlipo nipo. Maamuzi yetu ni ya pamoja, tutapambana pamoja. Kama ni kulala njaa tutalala pamoja, kama ni kulia tutalia pamoja. Pamoja na mateso yote, niwaambie CCM mimi sina bei. Mimi sina bei. Na wale mlioenda kuwadanganya watu wa Kabwe, mkasababisha watu wakapata pressure. Yaani mkaamua, makamu mwenyekiti waliamua kupiga kidedea CCM. Wakawaambia watu wa Kabwe, mliyekuwa mnajivunia Aida amerudi CCM. Sasa mimi niko Dodoma, nikaanza kupokea simu nyingi. Wananchi wangu wanalia, wanasema Aida umetutenda nini? Nikamwambia kuhusu nini? Mbona CCM wanasherehekea kwamba umeenda CCM? Niwaambie CCM, sijawahi kuwa CCM. Nimezaliwa, nimekulia Chadema. Hivi nilivyo ni damu ya Chadema. People! Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe bosi wetu, makamu mwenyekiti Peoples. Wakati makamu mwenyekiti anakuja, niwaambie wanajitapa kuhusu skimu ya pale Katongolo. Hawajui njia nilizopitia kupata ile skimu. Waambieni wanyamaze, wasidandie gari kwa mbele, watapata mtama.